Neema ya kuweza kuendelea na somo lile ambalo tulianza nalo Jumatatu iliyopita. Kwa na somo lilianza nalo Jumatatu iliyopita, kichwa cha somo kilikuwa kinasema kijana na mwenendo mzuri wa kumpendeza Mungu. Hicho ni kichwa ambacho tulikuwa nacho, na mimi sikuona sababu ya kubadilisha hiki kichwa kutokana na nini? Kutokana na ni vipengele ambavyo vilibakia ndivyo nataka tuende tukavimalizie. Kwa kuwa ni somo lile lile halikubadilika, linaendelea, ni vipengele ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo mimi sikuona sababu ya kubadilisha hiki kichwa. Kwa hiyo tutaendelea. Kwa wale ambao walikuwepo basi wataendelea na hiki kichwa, na wale ambao hawakuwepo ambao ndio wamekuja leo, basi andika kijana na mwenendo mzuri wa kumpendeza Mungu. Kijana na mwenendo mzuri wa kumpendeza Mungu. Sasa Jumatatu iliyopita kuna vipengele kama vitatu hivi tulivipitia. Kwa hiyo nitavipitia kwa haraka haraka kidogo. Tulijifunza kijana na uongozi. Nikasema kila kijana lazima atapitia katika nafasi ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasema kila kijana ni kiongozi mtarajiwa. Nikasema kama kijana, kama hutopata nafasi katika serikali, utapata nafasi katika kanisa, katika idara yeyote ya kanisani. Na nikasema pale, kama hutapata nafasi katika idara yoyote ya kanisani, bado unao nafasi ambayo inakusubiri. Ni kwamba wewe ni kijana, utakuja kupata nafasi ya kusimamia familia yako. Kwa kuwa wewe ni kijana mtarajiwa, unatarajiwa wewe binti kuolewa, na wewe kijana unatarajia kuoa. Alafu hapo Mungu atakupa neema, utapata watoto. Na utakapopata watoto, sasa wewe utakuwa ni baba wa ile familia na ni kiongozi, na mama atakuwa ni mama wa ile familia na atakuwa ni kiongozi wa kusimamia wale watoto. Kwa hiyo somo la uongozi tukasema kwamba linafaa kijana kwa pande zote. Tukaenda kipengele cha pili kinasema kijana na maombi. Kasema kijana na maombi, katika Biblia inasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Kasema kijana asikwepe maombi, kijana anayo mambo mengi sana ambayo anataka kufanya. Kwa hiyo kijana, huwezi kukwepa maombi kwa kuwa una mambo mengi sana ambayo yako nyuma yako kama kijana. Na ili uweze kufanikiwa lazima upate muda mzuri, upate muda wa kukaa na Bwana, upate fellowship na Bwana. Tukasema kwamba mara nyingi tunajifunza hapa kanisani, tuna mahubiri, tuna maombi. Kwa hiyo sasa nikasema pamoja na hiyo, lazima ukiwa kama kijana uwe na muda wa kuzungumza na Mungu, uwe na faragha na Bwana, kwa kuwa bado una mambo mengi yanakutarajia, yanakusubiri. Kwa kuwa kama kijana unatakiwa uwe na pesa, uwe na kazi, uwe na familia. Kwa hiyo yote hayo yanakuhitaji. Kwa hiyo nikasema kwamba lazima kijana uweze kuomba Mungu, uwe ni mtu wa maombi ili uweze kufanikiwa katika hiyo nafasi. Kipengele cha tatu tukasema kwamba kijana na maono. Tukasema kijana unaona nini? Hilo tuliweza kupitia, ambacho ndio kipengele chetu cha tatu. Tukasema kama kijana wewe unaona nini? Focus yako umelenga nini? Tukatoa mfano mbalimbali, tukasema kwamba kama kijana lazima uwe na maono ya kuona mbele. Ili uweze kufanikiwa lazima kijana uwe na upeo ambao unaona mbele. Usiwe ni mtu wa kuona hapa chini. Wewe ni kijana, lazima ufocus mbele, na kwamba mimi ni kijana bado, kwa hiyo natarajia kuona mbele. Kwa hiyo kama kijana tukapitia kipengele hicho kwamba kijana lazima aone mbele. Alafu tukaangalia sifa saba za uongozi. Tuliweza kuzungumza pale, tukazungumza sifa saba za kiongozi. Tukasema kama kiongozi lazima awe na wito. Ukipata nafasi katika uongozi lazima uwe na wito katika ile nafasi ambayo umepewa. Kwa hiyo kama ni mwimbaji uwe na wito, yani upende ile huduma yako. Unapopenda ile huduma yako kama ni ya uimbaji, kwa hiyo kama unapenda ile huduma yako, sasa hiyo ndio wito wako. Kwa kuwa kuna mwingine anajiunga na kwaya mfano, Sasa anajiunga tu kwa kuwa amemuona mtu fulani amejiunga naye akajiunga. Kwa hiyo huyo atakuwa hana wito, ameamua kujichomekea tu, hana wito. Lakini yule mtu ambaye anapenda sana kwaya, kwa hiyo sasa akijiunga pale, kwa hiyo hata akikaa wakati akichaguliwa uongozi ni kwamba atakuwa na wito kwa kuwa ile kwaya alikuwa anaipenda. Hivyo hivyo hata upande wa vijana, kama unapenda vijana sana, ukija kupata nafasi ya kusimamia vijana utawaongoza vema kwa kuwa unawapenda. Kwa hiyo hiyo ni moja ya wito. Kasema lazima uwe na wito. Na kipengele na tatu hapa tukasema na lazima kama kijana lazima uwe na maombi. Nimeshaizungumzia hapo juu kidogo. Nikasema kwamba kama kiongozi, ya nne kasema kama kiongozi lazima uwe na mwenendo usio na maswali. Kama wewe ni kijana na unasimamia vijana, kwa hiyo unatakiwa uwe na mwenendo ambao hauna reason. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa ni kiongozi lazima ujione ya kwamba wewe ni tofauti kabisa, ni wewe umechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo kiongozi mara nyingi unakuta kiongozi, kuna wengine wanachaguliwa, wanateuliwa kusimamia nafasi, kwamba nakuteua wewe Goodluck, simamia hawa vijana, kuteua simamia, na wengine wanaamua kupigiwa kura. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa kama kiongozi, ukipigiwa kura, ukipita, ukifanikiwa, kwa hiyo moyoni usijisikie kwamba mimi zile kura ndizo zilizonipitisha. Hapana, moyoni mwako weka kabisa kwamba Mungu ndiye aliniteua nisimame katika nafasi hii. Usiseme kwamba zile kura ndio zilizokupitisha. Hapana, zile zimekupitisha tu, lakini Mungu ndio yeye amekuchagua. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba wewe ni chombo. Na tukazungumzia pale ukasema kwamba kijana kiongozi lazima awe na uwezo wa kutatua matatizo ya wengine. Kama kiongozi lazima utaletewa matatizo. Kama ni kiongozi wa vijana, kama ni kiongozi wa idara iwayo yote, lazima utaletewa matatizo mbalimbali na mashtaka mbalimbali. Sasa nikasema kama kijana lazima uwe na upeo wa kuweza, kama ni kiongozi lazima uwe na upeo wa kuweza kutatua matatizo ya wengine, kwa kuwa watakuwa wanakuletea matatizo. Nikasema kwamba kama kijana, kama kiongozi, unapoletewa matatizo ukiwa kama kiongozi, lazima uangalie yule mtu, nilizungumzia hilo, lazima uangalie yule mtu aliyekuletea tatizo lake, labda kuna kitu ambacho wamemkwaza. Sasa lazima umpokee, uangalie kwamba amekuja na pressure aina gani. Kama pressure yake amekuja na pressure juu, kwa nini alifanya hivyo? Kwani ameniona mimi nani? Lazima umchukue umweke chini, ushushe kwanza ile pressure, ushushe ile pressure. Pressure ikishashuka ndio anze kumsikiliza sasa na utafute jinsi ya kumsaidia. Mambo kama hayo tuliweza kuyapitia, nikafafanua zaidi. Na mwisho nikasema kama kiongozi asiwe ni mtu wa kuzira, asiwe ni mtu wa hasira haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni kiongozi usiwe ni mtu wa jazba, ni mtu wa hasira. Unaletewa tatizo kidogo tayari ngumi mkononi. Hiyo kama kiongozi, sifa hiyo utakuwa umeipoteza. Kwa hiyo kasema kama kiongozi usiwe ni mtu wa kukwazika haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na utulivu. Kwa hiyo tulipitia vipengele kama hivyo. Na sasa kwa leo basi tunaendelea na vipengele kile kilichobaki. Katika kipengele cha kwanza tumesema kijana na uongozi, kile cha pili tukasema kijana na maombi, cha tatu tukasema kijana na maono. Sasa tunaenda kuingia katika kipengele kingine ambacho kitakuwa ni kipengele cha nne na hatua ya nne, kijana na uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumzia kijana na uchumi. Uchumi ni ile hali ya mtu kujitengenezea mazingira ya kujipatia kipato halali cha kujikimu. Kwa hiyo hapa imesema kijana na uchumi. Nikasema uchumi ni ile hali ya mtu kujitengenezea mazingira ya kipato halali cha kujikimu. Kwa hiyo kama kijana lazima ujitengenezee mazingira, ujitengenezee uchumi wako. Tunasikia huu uchumi unaozungumza hapa sio ule uchumi tunavyosikia uchumi wa serikali umepanda, uchumi wa serikali umeshuka. Nazungumzia uchumi wa mtu binafsi.
Kwa hiyo mtu kama binafsi na ukiwa kama kijana, lazima kama kijana ujitengenezee uchumi wako. Uchumi wako wa mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Utafute jinsi ya kutunisha mfuko wako. Kama binti lazima ujitafutie uchumi wako, na kijana lazima ajitafutie uchumi wake. Kwa kuwa vijana tuna mambo mengi ambayo yanatusubiri. Kwa hiyo haya mambo tutayawezaje? Haya mambo lazima tukae tuweze kutengeneza uchumi. Naweza nisema kwamba uchumi wangu nimeukita kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nimetengeneza mazingira ya kuweza kutengeneza kufanya biashara yangu ambayo najua hii biashara, nilijua kwamba hii biashara inaweza kunikidhi, inaweza kunisaidia angalau mimi na familia yangu. Kwa hiyo mimi nilijitengenezea biashara mwenyewe. Kwa hiyo nilipoona ile biashara imesimama, nilipigia mahesabu nikaona hii inaweza kunisaidia mimi kuishi na mke wangu na hata nikioa inaweza kunisaidia. Kwa hiyo sasa inabidi wewe kijana lazima utengeneze mazingira ya uchumi wako. Na kijana usikimbilie kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, mbona mmekaa kama mmeloa? Sieleweki au? Amekuwa kama mmeloa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kijana, usikimbilie kuoa kabla hujatengeneza uchumi wako. Nimesema uchumi wa mtu binafsi binafsi. Lazima utengeneze uchumi wako kwanza ndio ukaoe. Usije ukaona mtu fulani ameoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona Robson ameoa. Huyu Robson bwana ni wa rika langu huyu. Lakini sasa yeye ameshaoa. Alafu kuna mdogo wangu fulani ameshaoa. Na mimi ngoja na mimi nioe. Sasa kwa hiyo wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakiwi kuoa kwa mkumbo. Ukioa kwa mkumbo kijana utapata shida. Na wewe binti ukiolewa kwa mkumbo kwamba mtu fulani ameolewa, mtu fulani alikuwa dada yangu, mtu fulani alikuwa mdogo wangu ameolewa, ngoja tu na mimi niende ili niolewe, nijipeleke tu niolewe. Hakuna. Hiyo ni kosa. Kwa hiyo kijana, uruhusiwi kuoa kabla hujatengeneza uchumi wako. Kuna aina mbili, aina tatu ya uchumi. Kuna mapato ya juu, uchumi wako unaweza ukawa ni wa juu. Kuna wale ambao wanajitengenezea kama wale ambao wanajitengenezea uchumi. Kwa hiyo uchumi wako unaweza kufight ukapata uchumi wa juu, na mwingine akafight akapata uchumi wa kati, na mwingine akapata uchumi wa floor. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumi wa floor ni yule ambayo anapambana sana, yule ni wa chini kabisa, ni wa chini kabisa. Ni kwamba yeye hajaweza kutengeneza uchumi wake, yeye ni mtu wa mwisho wa chini kabisa. Sasa huyu wa chini ndio nataka kudili naye. Yule wakati huyu amepata neema, yule wa juu amepata neema, huyu wakati ametengeneza uchumi, angalau anaweza kupata mlo wa asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo hana shida. Nayetaka kuzungumza naye ni yule wa uchumi wa floor kabisa, ule uchumi wa chini. Kwa hiyo sasa huyu mtu wa uchumi wa chini, kijana hapo lazima ninavyoongea lazima ujiweke kwenye mizani. Sasa kama uchumi wako ni wa chini, hujapata kitu bado una fight. Kwa hiyo sasa huyu ndio namwambia kwamba asioe, asikimbilie kuoa, atapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu wa chini yeye asikimbilie yule kijana ambao uchumi wake hajautengeneza, huyu asioe kwanza. Lazima mpaka ajaribu aangalie kwanza ametengeneza uchumi wake. Sasa hapa katika Mithali 23 mstari ule wa 7. Mithali 23 mstari wa 7 inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo sasa kama kijana usikubali, kama wewe mtu ni mtu wa chini, uchumi wako bado uko chini, yaani usirizike na pale chini uliko. Pale unapogaragara pale chini, usikubali kwamba hapa ndio nilipo, kwa hiyo siwezi tena kujitoa hapa chini. Bado nafasi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie makofi. Pige Bwana makofi kwamba nafasi bado ipo. Kama wewe ni mtu wa chini, usiseme kwamba maadamu mimi ni mtu wa chini basi nitabakia hapa hapa ndivyo nilivyo. Hapana, nasema aonavyo mtu nafsini mwake ndio alivyo. Kwa hiyo sasa yale unayoyaona kwamba mimi nakiri kwamba ni mtu wa chini, na utabaki kuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Mithali imetuambia hivyo.
Kama unavyokiri ndivyo hivyo utakavyokuwa. Lakini kama kijana, sikushauri ukiri kwamba mimi ni mtu wa chini. Hilo kataa kabisa nafsini mwako kwamba mimi sio mtu wa chini, mimi nataka kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi, yule mtu wa chini, kazi ni kazi. Kama kijana wewe hujabahatika kusoma, hujabahatika kupata kazi fulani hivi, ni wewe unafaiti mwenyewe. Sasa yule wa chini, ni kushauri kama kijana, usichague kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichague kazi. Kazi ni kazi, mradi ile kazi ikupe nafasi ya kumtumikia Bwana. Ile kazi, tafuta kazi. Kazi ni kazi, upate nafasi angalau ya kukupa nafasi ya kuja kupata vipindi kama hii. Kwa hiyo hiyo ndio kazi. Mwingine unaweza kupata kazi kijana, huna kazi, lakini ukasikia mtu anakuambia, kijana mwenzako akakwambia, bwana kuna kazi fulani nimepata kule bondeni kule, bwana kuna kazi ambayo tumeambiwa tutoe kuni kule bondeni tuzipandishe juu na mkokoteni. Sasa wewe unafikiria sasa mimi Maria akiniona kule nabeba kuni na mkokoteni atanielewaje? Unaona eh? Nimekwambia kazi ni kazi. Sasa wewe unaanza kufikiria sasa Maria atakaponiona upande kule bondeni, Maria si anakaa kwa ule upande wa juu pale. Sasa akiniona nabeba kuni itakuwaje? Unaona sasa? Sasa hapo shetani anaanza kukufunika. Kazi ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kuniuliza swali hapa. Unaweza kuniuliza swali kwamba Mzee Mvando, sasa unasema sisi watu wa hali ya chini kabisa, ina maana tusioe? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ambao watu wa hali ya chini hatuna kipato, ina maana tusioe? Mimi sikushauri kabisa wala sikutii moyo kwamba uoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na binti sikushauri kabisa kwamba uolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikutii moyo kabisa. Pambana, lazima upambane, upate angalau kitu ambacho cha kufight, angalau uweze kupata mlo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili nimesapotiwa na Efeso 5. Efeso 5 ndio amenipa kiburi cha kuweza kukuhakikishia kwamba usioe kama huna kazi yoyote, usikubali kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Efeso 5 mstari ule wa 31 unaniambia hivi: kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Kwa hiyo vile vile binti naye ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo lililonipa nguvu ya kuweza kukuambia ya kwamba usioe kama hujajitengenezea mazingira ya kipato chako cha kuweza kuishi. Andiko hili limenipa nguvu, limeniambia kwamba kijana atamwacha baba yake na mama yake, atamwambia baba, kwa heri, mimi tayari nimeshapata mke, kwa hiyo kwako kwa heri. Anakuja hapa na yule binti naye anatoka kwake, anamwambia mama na baba, kwa heri, mimi nimepata mume, kwa hiyo tunaenda kuanza mji wetu. Wanakuja hapa sasa, yule ameshaaga, kijana ameshaaga kwao na binti ameshaaga kwao. Sasa wako hapa wanaanza mji wao. Sasa kama unaanza mji, hujajitengenezea sasa uchumi wa kuweza kuishi, sasa utaishije katika ule mji wako? Kwa baba ulikuwa unakula mlo mitatu, na huyu binti kwao alikuwa anakula milo mitatu. Sasa hapa mmeanza sasa, alafu sasa hapa kumbe pale umeoa kwa mhemko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pale ulioa kwa mhemko, sasa unabanwa hapa sasa. Yule ametoka kwake alikuwa anakula vizuri binti, wewe kule ulikuwa unakula chakula cha shikamoo kule, sasa umesha kiacha kule, sasa uko hapa mnaanza sasa mji wenu. Sasa kama kijana hujajitengenezea uchumi, hebu niambie binti wa watu utamlisha nini? Kukaa kijana mmoja alioa hivyo hivyo, lakini alifika akatimua mbio akamwacha mke. Kijana mmoja wa Iringa kule. Kafungia harusi vizuri, mambo watu wakasherekea, lakini hali ikawa ngumu. Katimua akamwacha mke. Inapendeza eh? Inapendeza eh? Ndo yale yale ya mhemko, ndo haya anayosema. Mtu anaoa kwa mhemko, kwa kuona mtu fulani ameoa, mtu fulani ameoa, na yeye mhemko ukampeleka, kaenda kajipeleka kichwa kichwa, binti naye kajipeleka kichwa kichwa, tayari kwanza mji wao mji umewashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo alichokiona nafuu akaamua kutimua mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio balaa ambayo sikushauri kabisa uoe, usioe kabla hujatengeneza angalau ule mzunguko. Bwana Yesu asifiwe. Binti na nyie msome mazingira. Usije ukaambia bwana niko hivi, lazima na nyie muangalie mazingira. Usije ukaenda kichwa kichwa alafu sasa matatizo hivyo ya kupata. Sasa najua kijana yakifikia hapo mmeanza mji wenu. Asante. Mmeanza mji wenu. Sasa kinachoendelea pale ni kwamba hali ikiwa ngumu, kijana anamwambia binti, bwana twende kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwa baba. Anamchukua vijana pale, wanavunja mji wao pale, wanaenda kwa baba. Sasa chakula ataenda kula chakula cha shikamoo tena kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale nyumbani atakuwa ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata dukani atakuwa anatumwa, kaniletee chumvi. Mamake atakuwa anamtuma, kaniletee chumvi. Na yule mama, yule binti atakuwa yaya pale nyumbani, mfanyakazi wa nyumbani. Wewe unakaa hapa huoni makaratasi haya? Toka asubuhi umekaa hapa hujadeki hii nyumba. Mama anamwambia hivi. Kwa hiyo amekuwa yaya. Kwa hiyo hawatakuwa na uhuru tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio tatizo ambalo nimeliona. Utakapompeleka kule kwa baba yako, sasa yule utakuwa houseboy na yule atakuwa ni yaya wa nyumbani. Sasa mtakuwa kwa chakula chenu cha shikamoo pale. Ukituma chumvi kikataa, unanyimwa chakula. Umeataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio habari yenyewe hiyo ya kukimbilia kuoa kabla. Kwa hiyo wapendwa, niwaombeni vijana msikimbilie kuoa kwa mhemko. Na mabinti lazima mjitahidi, mjaribu kutulia mbele za Bwana. Mabinti, jaribu kutulia mbele za Bwana na kutafuta uso wa Mungu. Binti lazima ujitahidi kutulia na utafute uso wa Mungu. Usije ukakaa sana bila kufanya shughuli zako, kujituma kufanya shughuli zako. Ukisema basi ngoja mimi nimechoka, ngoja nisubiri kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiamua hivyo, ukiamua kuacha kufanya shughuli zako kujiendeleza, utachoka. Ukikaa nyumbani ukiwa umesikia umechoka, sasa utakuwa unasubiri Bwana. Kwa hiyo sasa yule Bwana atakayekuja hakutoka kwa Bwana, ni tapeli, utaamua kwenda naye hivyo hivyo. Ni mwizi, utaamua kwenda naye hivyo hivyo. Kwa kuwa ubongo wako umeusababisha ukalala, ukashindwa kuzunguka kwa ajili ya kujitafutia nini? Kipato. Kwa binti umekaa, binti naye anabidi apambane. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti kama binti lazima upambane, uwe mjasiriamali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kazi ya ujasiriamali, usifike mahali useme namtafuta, nasubiri Bwana aje. Bwana akichelewa, utafika mahali utasema basi atakayekuja ni huyo huyo. Atakuja tapeli, atakuchukua. Sasa mtaenda mtakaa siku mbili tatu, tapeli imeishia, imekuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora kubaki bila kuolewa kuliko kwenda na matapeli huko. Sasa matapeli ukija kufungiwa ndoa hapa utasema mkisha achana bado ndoa inasoma kwamba huyu ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeolewa, harusi imefungwa, yule bwana akakukimbia, huwezi kuolewa. Kwenye ulimwengu wa roho inasoma kwamba ni mke wa mtu. Huyu ni mke wa mtu. Pamoja na mume wako amekukimbia, lakini ulimwengu wa roho inasoma kwamba huyu ni mke wa mtu. Ndio maana nakwambia binti, usikimbilie kuolewa, lazima utulie mbele za Mungu. Mungu akuonyeshe mtu aliye sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anaitwa ni msaidizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitwa ni msaidizi. Kwa hiyo kazi yako lazima utafute kitu cha kwenda kumsaidia yule bwana. Mimi leo na kesho nitaolewa. Sasa usaidizi wangu nitautumiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapoitwa msaidizi ni kwamba uweze kumkwamua mume wako pale ambapo anafika mahali anakwama. Sasa akiwa amekwama mahali, sasa wewe kwa kuwa wewe ni msaidizi utamtoa na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima na wewe binti upambane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upambane uweze kupata, uwe na angalau ka biashara kako kadogo dogo. Pale wakati mume amerudi, ameenda kwenye biashara zake kule, amekwama, amefeli. Sasa usiku unamsikia amelala, unasikia. Sasa wewe hapo ukishasikia sasa anaugulia moyoni, ni kwamba kule kazini kule amefeli. Sasa wewe ukiwa kama Mwanamke, ukiwa kama binti, sasa pale unamwambia mume wangu, vipi, shida gani? Sasa utamuuliza shida gani? Sasa atamwambia kwani wewe unawaza sana mambo ya biashara, biashara haiendi vizuri, sijui nini. Tulia, mbona pale nani? Mbona jana nilikanga mandazi nimeleta na hela kidogo hapa, mbona tutakula? Sasa shida iko wapi mume wangu? Na mandazi yangu nimekanga pale na kesho nakanga tena nikipeleka nitapata hela. Naona? Sasa mume wako anafarijika. Sasa anapoenda kazini kesho anajua chakula kiko nyumbani, angalau kidogo chakula kiko nyumbani. Kwa hiyo kule atafaiti, akipata ataleta, akikosa wewe ndio unakava pale. Ndio maana unaitwa msaidizi. Kwa hiyo mwanamke lazima uwe na akili. Lazima uwe na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima na wewe uwe na akili, utumie nafasi yako ya usaidizi. Kwa hiyo tunaingia kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinazungumzia uvivu. Haleluya. Kinazungumzia uvivu. Kijana hatakiwi kuwa mvivu. Kijana bado ana majukumu mengi, anatakiwa apambane. Hatakiwi wale vijana wa kuweka mikono mfukoni. Hapana. Inabidi kijana utumie ufahamu wako, utumie juhudi yako, utumie nguvu zako, utumie ujana wako kwa ajili ya kupambana ili uweze kupata kazi, ufanye kazi. Mambo ya kuweka mkono mfukoni, hiyo itakuja kukukosti. Kama kijana bado kuna mambo mengi ambayo yanakutegemea. Unatakiwa uwe na kazi, unatakiwa uwe na fedha, unatakiwa ulinde, ulishe familia ambayo Mungu atakuja kukubarikia. Kwa hiyo sasa wewe kijana lazima utumie akili yako kwa kufikiria kwamba nina mambo hayo yananihitaji mbele. Kwa hiyo sasa hiyo uvivu unaweka pembeni. Uvivu ni kitu kimoja sana, kitu kibaya sana, na ni kitu ambacho kinapigwa vita sana. Kwa hiyo uvivu ni ile hali ya mtu kutotaka kujishughulisha ili kupata kipato cha kujikimu. Uvivu ni ile hali ya mtu kutotaka kujishughulisha ili apate kipato halali cha kujikimu. Kwa hiyo ukiona mtu anakataa kujituma, unajua sasa hapo huyu mtu ni mvivu. Sasa na Mithali, bado tuko pale kwenye Mithali, Mithali 6 mstari ule wa 9. Unasemaje? Ewe mvivu, utalala hadi lini? Mstari mmoja unasema, ewe mvivu, utalala hadi lini? Ni Biblia hiyo inazungumza, inakataa mtu kuwa mvivu, inakataa kijana kuwa mvivu, inakataa binti kuwa mvivu. Binti chakarika. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea pale akasema, utaondoka lini katika usingizi wako? Ewe mvivu, utalala hadi lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Akasema, fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Kumbe uvivu ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaamka lini kwenye usingizi wako? Kwa hiyo akasema, kijana, fumbua macho yako utapata chakula tele. Kwa hiyo uvivu ni kipofu. Kwa hiyo mtu mvivu ni kipofu, ni kwamba haoni mbele. Mtu mvivu ni kwamba ameshafunika. Unajua nani? Blind. Kipofu ni kwamba kipofu ni kwamba yeye haoni mbele. Haoni mbele. Kipofu haoni kitu chochote. Kwa hiyo sasa hii imesema wewe usinziae, wewe unayelala. Mtu anayelala ni mtu anayefumba macho. Kwa hiyo sasa Mithali amesema wewe unayelala, uamke kwenye usingizi, fungua macho yako nawe utashiba chakula. Kwa hiyo hapa mvivu ni kipofu. Kwa hiyo yeye hana fursa, haoni fursa. Fursa zilizoko mbele yake, kwa kuwa wewe ni kipofu, unalala, unasinzia, huoni fursa. Kuna fursa nyingi zinajitokeza.
Fursa kama kijana, kuna fursa nyingi zinajitokeza kama kijana, lakini kama unasinzia, kama mithali iliyozungumza hapa kwamba unasinzia, sasa hizo fursa utazionaje wakati wewe unasinzia? Lakini anasema fungua macho yako. Ukifungua macho yako utakula chakula tele. Kwa hiyo sasa kama kijana lazima ufungue macho yako uweze kuona fursa ambazo zinajitokeza. Kuna wajasiriamali, kuna mafundisho ya ujasiriamali. Haya mafundisho yanafundishwa mara kwa mara. Kwenye redio niliwahi kunasikiaga mafundisho. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Runyungu, yes, Runyungu. Yeye anafundisha mafundisho ya ujasiriamali. Anatembea sehemu nyingi sana kwenye makumbi, anatangazia watu waende wakajifunze ujasiriamali. Kwa hiyo anafundisha kutengeneza mandazi, anafundisha watu kutengeneza keki, anafundisha watu kutengeneza mabatiki, anafundisha watu kutengeneza chakula cha kuku, kutengeneza chakula cha kuku, chakula cha nguruwe, chakula cha mifugo aina nyingi. Anafundisha, alafu unapata na anakupa na kitabu. Kuna siku moja huyo huyo Runyungu alikuja siku moja, nikasikia kwenye redio. Na kipindi hicho kakaangu alikuwa ametoka nyumbani huko akaja nyumbani kwangu pale Boko. Niliposikia kwenye redio nikamwambia kuna fursa huko. Wewe uko kijijini kule una kazi. Kwa hiyo kuna fursa kama hiyo. Hebu nenda. Nikampa nauli nikamwambia nenda, ilikuwa pale Mbezi pale. Nikampa mtoto wangu nikamwambia mpeleke pale Mbezi pale naye akasikilize mambo ya ujasiriamali. Akaenda kwenye ile semina. Alipofika kwenye ile semina akasikiliza semina, wakajifunza. Ilikuwa shilingi 10,000 10,000. Wakati mwingine anafundishaga bure, lakini mafundisho mengine anatoza hela kusaidia kama shilingi 10,000 10,000. Akaenda pale nikampa na hela nyingine nikamwambia ununue na kitabu. Kwa kuwa yeye anauza na vitabu, masomo yale anauza, anayafundisha, anatoa na vitabu, anakueleza na material utapatia wapi ya kutengeneza. Kwa hiyo kakaangu akaenda pale akapata mafundisho. Aliporudi jioni nikamwambia vipi semina? Akasema ile semina safi. Nikamwambia unaweza kwenda kutengeneza sabuni? Akasema naweza. Kampa hela akaenda kununua material yale akaenda akanunua, basi akawa nayo. Aliposafiri akaenda kutengeneza. Alitengeneza safari hii, alipouza hela ikaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nimwambia wewe ukishatengeneza, ukishauza zile pesa utakazopata, toa sehemu ya pesa nitumie, alafu mimi nitanunua material, alafu nitakutumia kwenye gari utayapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya magari ya mkoani nyumbani ni karibu tu, unashuka pale unakuja kuchukua haya magari ya Rombo. Kwa hiyo nikamwambia ukishamaliza mzigo fanya hivyo. Hela sikuiona kutumwa wala nini. Namuuliza mambo yameishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo, kwa hiyo tufungue macho tuweze kuona fursa ambazo zinapatikana. Kama kijana fursa ziko nyingi, kama hizo ni sehemu ya kuchangamkia hizo, na binti nafasi kama hizo ni nafasi ambazo kama binti lazima uzichangamkie. Sasa unapoenda kwa mume uende ukiwa na kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa ni mjasiriamali, Bwana Yesu asifiwe sana. Binti unatakiwa uende kwa mume ukiwa ni mjasiriamali. Mimi nashukuru Mungu, wakati mimi nilimwoa mke wangu nilimkuta ni mjasiriamali. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa mimi nilikuwa naomba Mungu sana kwamba Mwenyezi Mungu, naomba Mungu kwamba Mungu nipe mke wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Sio sura lakini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nipe mke wa kufanana naye ambao mnaweza mkakaa mkapanga kitu ukamwambia hivi akaenda na yeye akatoa ushauri wake. Ndilo ombi langu lililokuwa kubwa wakati nikiwa kijana sijaoa. Sasa maombi yangu nikaendelea nayo, kila wakati naomba hivyo. Sasa kipindi hiyo nikatoka Tanga nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawa natembea tembea, kuna vimji fulani kule, nikawa natembea tembea kule nionane na vijana wenzangu. Sasa nikasikia kitu kimeniambia hebu geuza macho yako. Nikageuza macho hivi. Nikamwona binti mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani yuko kwenye frame yake. Yaani yuko kwenye cherehani hivi anashona cherehani. Mke wangu ni fundi cherehani mzuri, amejifunzia Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa nikasikia roho imefanya pwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema kwa nini? Hapa nimefika, nimeshaona mabinti wengi na nikaona kitu cha kawaida. Na nilipoenda sikuenda kwa ajili ya kutafuta mchumba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sikuenda kwa ajili ya kutafuta mchumba. Alafu mabinti wengi nilikuwa nawaona. Sasa nilipogeuza macho nikamwona yuko pale kwenye cherehani hivi. Anafika kutizama hivi, roho ikafanya pwa. Nikasema kwa nini? Nikasema hapa kuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna kusudi la Mungu. Ikabidi sasa nikasogea pale karibu. Kusogea karibu pale nikakaa pembeni kwanza ili asini. Nikamtizama, nikaondoka. Nilipofika nyumbani nikaulizia, hivi binti fulani anayeshona mahali fulani ni mtoto wa nani? Ananiambia, ah, humjui? Akasema simjui. Si mtoto wa mzee Ibrahimu pale. Mtoto wa mzee Ibrahim, kaka zake si wale wale. Aha, kumbe ndiye yeye. Nikamaliza shughuli zangu nikarudi Tanga. Sikumwambia chochote, nikarudi zangu Tanga. Nilipofika Tanga sasa nikawa nashukuru tu. Siombi tena mchumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nashukuru, nashukuru, nashukuru. Sasa nilipofika tena kipindi nikaenda. Kwa kuwa nilikuwa namuomba Mungu nashukuru. Sasa nilipofika tu pale, kwa namwambia Mungu hata kama nitakapofika pale asije akanikataa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni wewe ulinionyesha. Na mimi sikupenda kutumia macho yangu kutafuta kwa macho. Lakini nilipofika pale naamini kabisa kwamba huyu ni wewe umenipa. Basi nilipofika pale sasa nikatafuta jinsi ya kuenda ya kuongea naye, kwa kweli sikupata ugumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini binti nao ana mbwembwe zao. Sio unajua mabinti hawezi kukubalia hapo hapo mara moja, hapana. Anakupa nafasi na wewe, mimi siombi tena nafasi ya nini? Naambia nitaendelea kuomba Mungu, lakini kwa siombi na nilikuwa naendelea kushukuru. Basi ilipofika siku hadi siku, siku ya siku, basi akawa sasa hivi ni mke wangu. Tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sijajutia kumpata Clarence. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajutia. Kwa hiyo sasa kijana, ndio hapo nimesema kwamba kijana kukimbilia kuoa ni matatizo, kuolewa ni matatizo. Kijana usikimbilie kuoa, binti usikimbilie kuolewa. Tulia mbele za Mungu, tulia magotini, Mungu atakuonyesha. Hilo somo hilo lilikuwa Jumatatu iliyopita, jinsi ya kupata mchumba aliyetoka kwa Mungu, kwamba unamkabidhi Mungu. Nikatoa na mfano fulani hapa, nilitoa mfano tayari kwa wale waliokuwepo waliweza kuyapokea. Sasa hapa tukiendelea tena hapa katika Mithali 6 mstari ule wa 6 mpaka wa 8 inasema hivi. Tunazungumza hapa, tuko kwenye kipengele cha uvivu. Mithali 6 mstari wa 6 hadi wa 8 inasema hivi: ewe mvivu, mwendee chungu, yani mchwa, mwendee mchwa, zitafakari njia zake upate hekima, yani upate ufahamu. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula chake wakati wa mavuno. Nitarudia Mithali 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala hana msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula chake wakati wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa mwandika Mithali hapa amesema hapa ni kwamba bado anazidi kukataa uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, ewe mvivu, basi muendee chungu, muendee mchwa. Hebu kujaribu kufuatilia mchwa. Wale mchwa hawana akida, hawana kiongozi, hawana mtu msimamizi anaowaelekeza, lakini wana hekima. Hebu jifunze hekima yao. Hekima maana yake ni maarifa. Hebu jifunze maarifa kwao, uwafuatilie. Kipindi cha mavuno, hindi likianguka chini unakuta tayari ameshalifunikia udongo udongo nini, ameshachomoa, anachomoa yale mahindi, anapeleka, anaenda kuweka store. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajiwekea akiba kipindi kile cha mavuno. Sasa anazunguka, anazunguka, anajiwekea kipindi cha mavuno, anajiwekea, anajiwekea. Sasa mavuno yakiisha, basi sasa yeye akishaanza kutembea anatafuta chakula, haoni jua limekuwa kali, sijui nini shida. Sasa yeye anarudia sasa kile chakula chake.
Nasema basi tujifunze kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakwambia wewe kijana, kwa nini ukajifunze kwa mchwa wakati Mungu amekupa akili? Amekupa akili, amekupa maarifa, amekupa nini mpaka ukafuatilie mchwa? Pambana kijana, kama kijana lazima upambane. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumie akili yako, tumie akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utumie akili yako kama binti, lazima upambane, uwe na shughuli yako ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti, mbona kama mmeloa vile? Nimewashukia sana? Hapana, pokea hivi hivi, nitawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti, nataka kukusaidia, yani fanya kazi, usisubiri kijana aje. Kijana aje akukute una kazi yako. Mimi mke wangu kazi ile sasa, ile kazi yake aliyokuwa nayo. Sasa nilipomuoa, mama yake akamwambia nirudishie cherehani changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa kile cherehani yeye alifungulia nini? Frame. Akawa na tungika nguo zake, anashonea watu, anafanya nini? Anapata kipato chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pale alipomaliza, alipomuoa, cherehani chake kikabaki nyumbani kwa mama yake. Sasa alipokuja Tanga, sasa nikaenda kumnunulia cherehani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ile ndio mkutanayo isizime. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamnunulia cherehani tayari, akaendelea, nikamtafutia kiframe, akaendelea na kazi yake. Kwa hiyo sasa pale ni kwamba tayari kwa kuwa ana ufundi wake, ujasiriamali wake ukanisaidia sasa na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ule usaidizi ndio huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shilingi 5 zangu nilikuwa naokota huku, yeye anaokota zake 5, tunazijumlisha tunapata 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunazipangia, sasa tufanyeje mke wangu? Ndizo zilizoweza kutusaidia, lakini ilienda mpaka kwa makubaliano na kwa kuridhika kwake, ile kazi kaiacha, kaingia kwenye kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kumlazimisha, kwa kukaa tukapanga. Sasa mke wangu, hii kazi hii naona kama inaenda slow slow sana. Je, tukifanya hivi, ukasimamia hivi, ukafanya hivi na mimi nikafanya hivi, sasa sitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akafanya, tukafanya hivyo, tukafanya hivyo kwa kushirikiana. Yaani mimi namshukuru Mungu, nasema hivi, Mungu ni mwema. Biashara zetu ni hizi ndogo ndogo za kawaida sana, lakini watoto wangu kwa neema ya Mungu hawajasoma shule hizi za serikali. Yaani kuanzia chekechea wameanza kusoma kwa mamilioni malaki. Si unajua hizi shule hizi za English medium, chekechea. Tumeenda hivyo hivyo, tumeenda hivyo hivyo. Kwanza tulimpeleka mmoja. Tukampeleka mmoja tu, wale wengine tukawaacha shule za kawaida. Ilikuwa darasa la 3 na mwingine sijui la kwanza. Sasa ile wa kwanza tukampeleka kule. Sasa akawa na mechi vizuri, anakuja anarikia wenzake, anaongelea Kiingereza sijui nini. Sasa leo sasa mwalimu wake akaja akaniita akaniambia, wewe sasa hivi ushatengeneza bomu. Nikamwambia inakuwaje? Akasema si una watoto wawili? Akasema walete hapa. Nikamwambia baba, nitawapa nini? Nitakulipa nini? Akasema walete hapa kwa kuwa sasa unatengeneza kizazi. Sasa huyu ataperform vizuri, sasa hawa watakuwa wanamchukia huyu. Kwa hiyo walete hapa. Sasa itakuwaje? Akasema wewe walete, wewe utalipia hawa wawili na mimi nitakuwa namsaidia huyu mmoja, nitakupunguzia ada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawachukua wote nikaweka. Sasa ndio hivyo namwambia mama, sasa tumeshatengeneza hapo, tutafanyaje wote? Na hapa ni mamilioni, tufanyeje? Ndio tukaanza kupambana, shika hivi, shika hivi, hakuna hela inayoenda pembeni, shika hivi, shika hivi, peleka kwenye ada, peleka kwenye ada, mpaka wamemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka wamefika darasa la 7, alipomaliza darasa la 7 akapangiwa nani, akiwa huku huku private, darasa la 7 private. Akafanikiwa, akapangiwa Iringa, sijui shule gani anaitwa, sijui Kichochora, sijui wapi Iringa huko. Nikamwambia mwanangu, huko hapana, mbali sana. Sasa bora uendelee huko huko kwenye mchepuo huu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile nafasi ya serikali kule nikaiacha, tukaendelea kwenye mchepuo huu huu, akaendelea. Yote hiyo ni sababu ya nini? Ya kukubali kukaa chini na kupatana na kumwomba mtu Mungu mke wa kufanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja siku moja nikawa namtania, namwambia mke wangu, mimi nilikuwa naomba kipindi hicho kabla sijakuoa, nilikuwa naomba Mungu anipe mke wa kufanana. Sasa wewe ulikuwa unaombaje? Akasema, nilimshangaa. Akasema mimi nilikuwa namuomba Mungu anipe mume Asiye na uwezo. Nikamwambia vipi? Akasema usione hivi, kuna vijana watoto wa matajiri hapa jijini walikuwa wananifuata sana, lakini nilikuwa nawakatalia. Sababu nilikuwa nimeona mtu fulani jinsi wale kwa kuwa walikuwa na mapesa yao walivyokuwa wananyanyasa wakina. Nikasema nipate mtu asiye na kitu ili tuanze naye moja. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ndio maombi yangu. Nikamwambia kwa hiyo umeona mimi maskini sio? Kwa hiyo nilipokuja akasema tayari yule mtu amekuja. Akasema kwa kweli hata mimi Mungu nilipokuona tu roho ilirizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio yale ya Jumatatu iliyopita nilisema kwamba Mungu ukitulia mbele za Mungu, ukimwomba Mungu, Mungu lazima atakuonyesha. Aidha kwa maono, kwa ndoto au kwa ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Mungu alinionyesha kwa ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa vijana, mambo ile ya macho macho juu juu hivi, hujatuliza macho. Sasa hapo ndio unako kwenda kupata, ndio hapo vijana mnapofika mahali mnafeli. Aya, Kumbukumbu 2:7, Kumbukumbu 2:7 inasemaje? Atabariki kazi za mikono yako. Sasa kama una kazi sasa, unatarajia Mungu akubariki nini sasa? Pale ndipo nimesema kwamba kila kijana ajaribu kutafuta fursa, fursa zinazojitokeza mahali popote ya uhalali usiache. Kama kijana pambana naye ili uweze kupata fursa, uweze kupata kitu cha kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta binti amekaa aido aido tu nyumbani, kazi yake ni ching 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 ching. Akichoka kwenye kochi ching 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 ching, akikosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na yale anayoangalia kule ni makwarukwaru matupu ndio anaangalia kule. Akichoka anaenda kitandani, anaenda kulala. Siku imepita hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Simu, TV, kitandani. Mchana huo umepita. Unapoteza muda binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa nikasema kwamba vijana nao wanaangalia. Vijana nao wanaangalia sasa hivi. Wanaangalia sasa huyu binti. Pale Jumatatu nilisema kuna nafasi, kuna nani, kuna mtu ambaye yule anayeomba Mungu ampe mke. Kwa hiyo mwingine anamkabidhi Mungu 100% kwamba Mungu wewe ndio utakayenionyesha. Lakini kuna mwingine anatizama, wakati mwingine anaona kwa macho. Sasa akiona kwa macho anamchukua yule binti anampeleka magotini. Sasa anaanza kumwomba Mungu, Mungu naomba kama ni kusudi lako unipe huyu binti. Lakini kama sio kusudi lako basi nafutike. Kwa hiyo anaomba hiyo. Sasa vijana wao wanaangalia mtu wa kumpeleka magotini ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Anavyokubeba kukupeleka magotini unapuchuka. Anakupeleka magotini unapuchuka. Na kijana anaangalia huyu nikimbeba hivi nikimpeleka magotini sasa baadaye atanisaidia nini kwenye usaidizi ule? Atanisaidia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana nao huwa wanaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuta unauza ndizi za kuiva pale, umebeba kwenye sinia pale. Kuna gari linauza ndizi za kuiva hapa, nadhani najua. Linasimama barabarani hapo, watu wananunua ndizi pale. Ndizi ndefu za Kilimanjaro zile na kufikiri. Kule kwetu ndizi kubwa kabisa, ndefu. Sasa kuna gari naleta ndizi hapo. Sasa kama binti, chukua sinia pale, ile beseni kubwa. Nenda pale, chukua ndizi pale kwa bei ya jumla. Zungusha mtaani, uza. Kijana anaangalia. Anavyokuona unavyochakarika, anajua huyu nikimpata huyu, akija nyumbani mimi nikikosa huyu atanisaidia. Lakini akikuta ni yule, wanaambizana hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambizana kwamba yule ni mzigo, yule ni mzigo, yule ni mzigo, yule ni mzigo. Kwa hiyo sasa ile kukubeba kukupeleka magotini wanakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa unachakarika, nilitoa mfano mmoja hapo kwamba mke wangu alivyokuwa anaumwa, nikafika hapa asubuhi Jumatatu, nilieleza kwa wale waliokuwepo pale kwamba kuna siku moja mke wangu alipumzishwa Rabinsia. Kipindi alienda saa kama hizi pale, sasa akapumzishwa pale. Akaambiwa amepigwa sindano, akaambiwa sasa huyu atapumzishwa hapo. Nikakaa mpaka saa ngapi, nikaenda vipi huyu, akasema bwana nimepumzishwa. Sasa na mimi niko peke yangu, sasa itakuwaje? Asubuhi asubuhi sasa akalazwa pale. Asubuhi asubuhi. Sasa mimi siwezi napika nini sasa asubuhi asubuhi ili kumpelekea pale hospitali niende kazini. Sasa Nikaja hapa nikatafuta chupa yangu, nikasafisha chupa yangu, nikaiweka safi, nikaweka kwenye mfuko, nikaja hapa ili nichukue mtori. Kuna mama fulani anapika mtori pale, nichukue mtori pale niweke kwenye chupa pale, nipelekee pale, alafu niangalie na anaendeleaje. Kama anaendelea vizuri, basi niweze kumwachia pale ili niende kazini. Sasa nilipofika pale hamna yule mama tena, ndio anaandaa ndizi kabisa, ndio anaandaa moja. Ai, nasema nikae hapa saa hizi saa 12, nikae hapa mpaka ndizi si saa 2:30 tena hiyo. Na hospitali kule wataruhusu tena mtu kuingia. Sasa nikawa nafikiria hivi, nikaingia hapo bucha hivi. Nilipoingia pale bucha hivi, nikakuta binti wa hapa kanisani. Binti moja hapa kanisani ameshika machupa ya machupa hivi, kasema, akaniona, ah, baba shikamoo. Nikamwambia marhaba binti, hujambo? Mbona asubuhi hii baba? Nikamwambia matatizo tu. Nikamwambia una nini huko kwenye chupa? Akasema na uji mzuri tena wa ulezi. Nikamwambia ehe. Nikamkitia lile lichupa. Ameambia weka vikombe hapo. Nikifika weka vitatu. Akapima vikombe vitatu pale ikaja, nikafunga vizuri, nikampa hela. Nilimpenda sana yule binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajituma, anajituma. Kwa hiyo anapata fedha. Lakini wale mabinti wanakaa aido aido, wanasubiri mpaka mwanaume aje. Watachelewa, na wakichelewa utatabika. Na ukichoka sana, ukikaa sana unasema ajaye na aje huyo bwana. Na atakayekuja atakuwa tapeli, atakuchukua hivyo hivyo, sasa mambo yataharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana, usikimbilie kuoa. Na mithali hiyo hiyo bado natembea katika Mithali 21 mstari wa 5 inasema hivi: mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Kwa hiyo yule anayejibidisha, Mungu anabariki mikono ya yule mwenye kitu. Sasa kama huna kitu, unatarajia Mungu abariki nini? Akubariki kitu gani? Musa aliambiwa una nini mkononi? Akasema sina kitu na fimbo hiyo. Akamwambia hiyo hiyo ulionayo hiyo ndio utaanza nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kile kidogo ulichonacho, kile kimradi kidogo unachofanya, hicho hicho ndicho Mungu atakachokibariki. Utapanda. Utapanda, utapanda kidogo. Kwa kuwa utakuwa unaombea ile biashara, kile kibiashara chako kidogo ndio utakachokuwa unaombea. Mungu alisema utabariki kazi za mikono yangu. Mikono yangu ni hii hapa, nauza ndizi za kuiva. Sasa hapo Mungu ataibariki ile, utapanda, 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 utakuwa biashara yako itakuwa kubwa. Lakini sasa huna cha kuombea. Alafu wavivu hawaombi. Sasa kama mvivu hata ile kuomba ukiingia magoti kidogo, uvivu. Kwa hiyo ile uvivu ni blanketi nzito. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa asema utatoka lini kwenye usingizi wako? Ewe, utatoka lini kwenye usingizi wako? Fumbua macho yako. Mithali imezungumza hapa kwamba ewe mvivu, utalala hadi lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Kwa hiyo pale amesema kwamba ni kipofu, mtu ambaye mvivu ni kipofu, macho yake yamefumbwa, fursa hazioni. Ndio wewe anaambia fumbua macho yako uone fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fumbua macho yako upate kuona fursa. Mithali 31 27 na 29. Kama kuna mtu hapa anaweza kusomea hiyo mithali, naomba tafadhali anisomee, tusome hii, mengi mengine hatukusoma. Kwa hiyo Mithali 31 mstari ule wa 27 na 29.
27 Biblia inasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Asante, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa unaona anamsifia huyu mama kwamba huyu mama huangalia sana mambo ya nyumbani kwake. Mama ambayo sio mvivu, ambayo binti aliyeolewa alafu akawa kule kwa mume sio mvivu. Kwa hiyo sasa hapa akasema yeye huangalia sana mambo ya familia yake, Anaangalia kwamba mume wangu anatoka tokaje, watoto wangu wanakula nini. Na kipengele changu nimeandika vipengele viwili hapa. Wala hali chakula cha uvivu, yani hali chakula cha kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hali chakula cha uvivu, hali chakula cha kuombaomba, anakula chakula alichopambana kwa mikono yake. Akasema wanawe humuita, wanawe huondoka na kumuita heri, yani mbarikiwa. Wanawe wanamsifu na kumuita heri na kusema ni nani kama mama? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa mama anapambana, anahakikisha kwamba watoto wanakula vizuri, mume anatoka amevaaje. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nafasi ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Umjali sana mume wako, mume anatokaje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipindi nimemuoa mke wangu tena, nimemleta mke wangu. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kuvaa vaa tu. Mimi kawaida yangu naangalia ile nguo iliyo juu. Ile iliyoko juu kwenye kabati, nikishafungua kabati tu, ile iliyoko pale juu ndio navaa. Sihangaiki kupekua pekua hivi. Mke wangu alipokuja ni bado binti sasa, aliingia akapekua pekua nguo zangu, akaweka akaweka akaweka, akatoa mashati, akaniambia toka zamani alikuwa ananiita baba, nikamwambia naam. Akasema mashati haya unayaona? Nikamwambia yeye. Akasema yapige picha mara ya mwisho hutayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Akasema yapige picha utaona tena. Vipi? Akasema mashati huku si unaona kama huku imepauka pauka hii. Nikamwambia basi utanunulia mengine. Yaani sikuyaona tena kwenye, wala sijui aliyapeleka wapi. Lakini namshukuru Mungu, siku akitoka anakuja na kishati. Kipata nani, baba, hebu jaribu hili shati. Na mimi najaribu, mke wangu limenipendeza hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kingine amesema wanawe huondoka na kumuita heri. Yaani, alafu hiki kipengele cha mwisho amesema mumewe naye humsifu na kusema binti wengi wamefanya vema, wamefanya wema, lakini wewe umewazidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo mume wake anamsifu mke wake. Akamwambia wengi wale wanawake wanafanya mambo mazuri, lakini wewe sijaona mwanamke kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwanamke mzuri. Anamsifu mke wake kwa kuwa mambo yanaenda. Mambo yanaenda, kila anachokiweka kinaenda safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wa vijana, vipi muda umeisha? Viongozi, nipeni muda, nitaendelea. Bado kidogo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu binti mwenye bidii atasifika kwa mumewe. Binti mwenye bidii atasifika kwa mumewe na mumewe atamsifu. Kwa hiyo binti lazima ujitahidi uwe na kitu. Unapoenda kwa mume uwe na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani mimi sasa hivi nikimzingua mke wangu ana shida, anaenda kutafuta cherehani anashona. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo hiyo haitokei tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ana kafani kake anaenda. Kwa hiyo na mtu akakuzungua unarudi kwenye ndizi unauza ndizi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikubabaishe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwetu hilo halipo. Ukishaoa umeoa. Mchungaji Mateo akishakuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ngoja niruke kipengele niende kipengele kimoja. Kukosa uaminifu. Hicho kipengele kingine cha tano ni kwamba kukosa uaminifu. Uaminifu ni mtaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nikwambie uaminifu peke yake ni mtaji. Alafu kukosa uaminifu ni ile hali ya kushindwa kutunza uthamini uliowekewa. Kukosa uaminifu. Kipengele hiki kinasema kukosa uaminifu. Kwa hiyo kukosa uaminifu ni hali ya kushindwa kutunza uthamini uliowekewa. Na Mithali 28 mstari ule wa 20 unasema mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mwaminifu atakuwa na baraka tele, Mithali inasema hivi. Kwa hiyo sasa uaminifu ni kitu kimoja kizuri sana, na uaminifu ni mtaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, tatizo moja ni kukosa uaminifu.
Vijana wapo, vijana ambao wanakosa uaminifu. Mtu anakuwekea kitu, sasa kile kitu ukitunze, yaani unatakiwa kile kitu cha mtu ukitunze zaidi ya kile kitu cha kwako, ili atakapokuja anataka yule mama yake umpe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umekopa, kama umemwazima mtu, bwana anakuomba uniazime shilingi 500, 500 tu, akatoa hivi akakupa, wewe usiishie nao. Basi ikifika mahali chukua ile 500 mrudishie bwana, asante bwana, nikuazima 500, 500 yako hii hapa. Huo ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako watu hawaaminiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu ni mtaji. Unaweza ukawa huna kitu kabisa, lakini ule uaminifu, mtu anaanza kukupa kitu kidogo, umewazima shilingi 500 ukarudisha. Siku nyingine unaweza kumwazima 10,000, anafikiria ile si aliniazima shilingi 500 kanirudishia, na hii atanirudishia, anakupa. Na una fight unarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi ambao nawafahamu walikuwa flow, yani watu wa chini hawana kitu, lakini waliambiwa kabisa kwamba kutokana na uaminifu wake, walijaribiwa kwa vitu vidogo vidogo, kutokana na uaminifu, hebu nenda katafute frame. Nasikia sehemu fulani kama biashara inaenda, katafute frame. Anaenda anatafuta frame, anamwambia bwana tajiri, nimeshapata frame. Anafungasha mali, anafungashia mali, anamwambia bwana, hii kaweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana wetu Moleli, nimseme kidogo hapa. Kipindi cha mara mwisho alikuja, nadhani wengi walijua aliunguliwa na duka lake. Duka lake lilikuwa na mali nyingi, alafu duka frames zilikuwa karibu frame 18 zikaungua zote, na la kwake likiwa kule ndani. Sasa akawa hana kitu, lakini akawa anamtumainia Mungu. Zile frame zikaanza kutengenezwa tena, tajiri akaanza kutengeneza zile frame, kila mtu akashika frame yake. Sasa yeye anasema mimi nashika hii frame, nitaweka nini? Nitaweka nini kwenye hii frame? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati wanafanya kazi pale, wakati frame zinatengenezwa pale, naye akajichanganya kule, akaanza kusaidia saidia mafundi, kuwasaidia fundi pale, akaanza kuchanga, wakaanza kuchanganya kokoto na nini, wakawa anampa hela, naye akawa anaandaa kile chumba chake. Kaandaa kile chumba chake. Chumba kilivyokamilika hana pesa. Bwana Yesu asifiwe, hana kitu, anaweka nini? Watu wanaanza kuweka, yeye anamtizamia Mungu tu. Lakini kipindi alipokuja hapa alifika nyumbani akanielezea, yule ni msimamizi wangu, mimi nilimsimamia yule ni mwanangu yule, nilimsimamia harusi nakumbuka. Kafika nyumbani pale akaja akanieleza, baba, hali iko hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nimekuja. Lakini cha ajabu, kukawa kuna mtu ambaye wakati akiwa hapa kwenye duka lake alimpigia simu akamwambia, vipi, uko wapi? Mbona siku hizi huji kufungasha? Kuna tajiri mmoja yuko Kariakoo ambaye alikuwa anafungasha vitu kwake. Akamwambia, vipi, mbona siku hizi sikuoni? Akamwambia, mzee, mimi siko tena Tegeta. Uko wapi? Akamweleza. Akamwambia, bwana njoo. Akaja. Alipofika pale, kwa kuwa alikuwa mwaminifu, alipofika pale akamwambia, nataka uwe agent wangu wa kusambaza mabegi kule. Bwana Yesu asifiwe. Mpakani mwa Zambia kule. Nahitaji mchungaji pale. Tunduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Tunduma. Akamwambia, nataka uwe unasambaza, uwe agent wangu wa mifugo wa mabegi. Nakwambia alikuja akafika pale nyumbani, tukaongea naye, tukamwombea, akaenda akafungashiwa mzigo, akaenda kajaza duka. Angalia, ni uaminifu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uaminifu. Ndio maana akasema kwamba uaminifu ni mtaji. Sasa angekuwa ni mtu wa kona kona angepatia wapi? Lakini kutokana ni uaminifu na anamuomba Mungu, basi Mungu akafungua nafasi. Na hiyo nafasi naamini kabisa kwamba atakuwa ni mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiye na mwaminifu huyo anateseka sana. Mtu asiye mwaminifu huyo anapata shida sana, kwa kuwa hakuna mtu yeyote atakaye kuamini. Unaposhindwa kujali kile kidogo ulichokipewa, kile kidogo ulichokipewa ukikichezea, ukikiharibu, ni basi umeacha haribu future yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua umepata, lakini ndio umeharibu kabisa. Utahangaika sana, utateseka. Wewe angalia watu ambao sio waaminifu. Wewe tafuta watu ambao sio waaminifu, utaangalia, utaona maisha yao yanakuwaje. Maisha yao yanakuwa, usipokuwa mwaminifu, mtu akikukopesha, si ulipatana nikukopeshe shilingi 5,000. Sasa shilingi 5,000 ukunirudishia, wewe ni tapeli kama tapeli mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipatana kwamba nikukopeshe, sasa nimekupa.
Sasa badala umemaliza shughuli yako, pambana upate ile hela urudishe. Lakini sasa ukawa hukurudisha. Kwa hiyo kwa nini sikuite tapeli? Ni tapeli kama tapeli mwingine. Je, Mungu anamrithia tapeli? Mungu anamrithia tapeli? Hamna. Kwa hiyo sasa wewe ni mwizi kama mwizi mwingine. Kwa hiyo unapotembea ni kwamba unatembea na wizi. Unatembea na wizi. Kwa hiyo sasa hapo huwezi kubarikiwa, uwe mwaminifu. Vijana wengine mara nyingine, sio hapa lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kijana na binti sio waaminifu kwa upande mwingine, lakini sio hapa. Unakuta wameleta uchumba, vijana wameleta uchumba, mchungaji, tunatakiwa sasa mchumba wangu ni hapa, sijui nini mmefanya. Mchungaji anauliza vipi, uko upande zote huko mko sawa? Huko tuko sawa. Sasa wanakuja madhabahuni tayari wanafungiwa uchumba, uchumba unatangazwa. Sasa kinachoendelea kule hawawi waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale umeombewa na umefika pale umekula kiapo kwamba mimi Sami Mbano ni kwa akili zangu timamu nimekubali huyu Veronica awe mchumba wangu wa kumwoa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu atanibariki baadaye. Ting. Mchungaji anapiga ting, tayari. Jamani, huyu ni mchumba wa mtu, kwa hiyo mtu asipepese tena macho huku na huku, mchumba wa mtu. Kwa hiyo sasa tuwaombee, Mungu azidi kuwasaidia huko huko ili waweze kufikia lengo. Sasa wanafika kule wanaanza kurubuniana huko. Sasa tatizo linalotokea hapo, kama umekubali kurubuniwa na kijana, yule kijana amekurubuni, hapo ndio kwenye tatizo. Alafu ukamkubali, mkaanguka, alafu bado mnarudi tena madhabahuni, mko sahihi kabisa kabisa, mchungaji anawaombea. Sasa kule kumbe kule mmeshaanguka, alafu mtaendelea na prosesi yenu, mtarudi hapa kuja kufungiwa ndoa. Inatangaza ni ndoa takatifu sijui nini, kumbe kule mmeshaharibiana huko. Sasa tatizo linakuja hivi, yaani hiyo itakuwa shida hata kwenye ndoa yenu, kwa kuwa pale umedanganya. Haya, asante. Niambia bila kuishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa umedanganya. Kwa hiyo ile ndoa inafungwa ukiwa umedanganya. Kwa hiyo inaenda hivyo hivyo. Sasa kitakachoendelea nyumbani kule ni kwamba hamtaaminiana. Kule nyumbani hamtaaminiana. Kwa kuwa yule binti muda ukipita sasa tusema, mume wangu kachelewa wapi? Yamkini yuko kule. Maadamu kipindi kile aliweza kunirubuni nikiwa kwenye wokovu akanitoa kwenye wokovu, yamkini hata huko anarubuni wengine. Na yule kijana atasema, huyu binti huyu ni mwaminifu huyu mke wangu kweli. Maadamu niliweza kumrubuni akiwa kwenye wokovu akanikubalia, huyu naye, yani mtakuwa na hofu. Mtakuwa mnahofia, yani huyu anamhofia mwenzake na wewe unamhofia mwenzake. Kwa kuwa mliweza kudanganyana mkatoka kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kuna mwenyekiti kuna kiongozi wa kijana, basi asogee hapa mbele aweze kuahirisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu, somo langu limefikia hapa mwisho.